Jehova.
Awuliranga awulira.
Uliranga, uliranga Yesu,
Oh, awuliranga awulira.
uliranga, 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 uliranga Mesaya.
Oh, This is step one of church dedication. In the Bible, dedication in Hebrew, in Hebrew's language, Chainuka, Greek, Agaknaya means setting apart a person, place, or object exclusively for God's service and holy use. It represents a voluntary, wholehearted commitment, signifying holiness and life devoted to his purpose. Kujitoa, kujiachilia na kuwa tayari kufanya kazi ya Mungu na kujitoa pasipo malipo. Leo tunaweka hii chombo ama hii nyumba specific kwa kazi ya Bwana, specific kuwa mahali pa kuomba, specific kuwa mahali pa uponyaji, specific. Na hii hapa haitatumika kisiasa, haitatumika kivita, itatumika specific just for prayer purpose. Step 2. Biblically, dedication falls in three main categories. Dedication of object and the place. Scripture frequently details the constructions of the physical structure and the items to be used solely for God's worship. Hii mjengo inawekwa mahususan kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Amen.
Amen.
And now, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, now the sanctuary for the Lord is officially open.
Amina.
Vilioko wamefungwa na milango za kuzimu, halebozeka shalabozantai, limevunjika. Milango iliyokuwa imetayarishwa kwenda kugandamiza msingi huu, leo hii, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, nimetangaza kufunguliwa. Pata wimbo. Give me a song. Patia wimbo.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe. Mungu wetu leo, Yesu ainuliwe,
Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo,
Yesu ainuliwe, Bwana wa mabwana. Ainuliwe Bwana wa majeshi, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo,
Yesu ainuliwe,
Bwana wa mabwana.
Yesu ametenda, Bwana wa majeshi, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Yesu wafungua milango yote zote, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Ainuliwe
Mungu wetu leo, Yesu ainuliwe, Bwana wa mabwana.
Can somebody find for me number 7 verse 10 and 1 King 8 verse 63? The temple altar. Dedication of the temple altar and the temple tabernacle and the altar was celebrated as a giving of a sacred space to God's Presence.
Numbers
Numbers 7 verse 10.
7 verse 10.
Hapa leo tunasema ni mahali pa matoleo. It is a place of giving. It is a place of preaching the reality of the Lord. It is a place of giving and blessing. Numbers 7 verse 10.
Wakati madhabahu yalitiwa mafuta, viongozi walileta sadaka zao kwa ajili ya kule kuwekwa wakfu kwake na kuziweka mbele ya madhabahu.
Long time ago, they were to work with anointing oil in order to anoint the altar. But today, we shall not anoint, we shall pray in the spirit.
Amen.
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 There's no way again to come and pour anointing oil from the factory on the altar of the sanctuary of the Lord. Haiwezekani tena kwenda kuchukua mafuta ya beberu, mafuta ya kondoo, mafuta ya ng'ombe, tena kuja kuimwaga vile walikuwa wakimwaga. Sisi tulimwagiwa Roho Mtakatifu, na leo tunaomba hapa kiroho tukidedicate haya madhabahu specific kwa kazi ya Bwana.
Amen.
First King 8 verse 63.
Verse 63.
63.
Suleimani akatoa sadaka za amani alizomtolea Bwana ng'ombe 22,000 na kondoo 120,000. Ndivyo mfalme na wana wa Israeli wote walivyoifanya wakfu nyumba ya Bwana.
The house of the Lord must be built on offering and sacrifices. Without dedicating yourself for giving and sacrifices, then the house of the Lord and the altar will never stand. Amen.
Amina.
As we break the yoke of that particular that was built here, a servant of the Lord have to stand on the gap of breaking those particular elements through giving, sacrifices, and offerings.
Yes. Amina. Amina.
Praise God.
Amina.
Because we shall not prosper if we cannot break the yoke of an enemy.
Yes.
And an enemy was the one who planted the foundation that cannot prosper.
Yes.
And in order for you to break that particular ufalme, you have got to give us sacrifices.
Amen.
Sema Bwana, ninakutolea hii kwa kuvunja hii nira, na kutolea hii kwa kuvunja haya madhabahu. Madhabahu iliyokuwa imepandwa mahali hapa, leo ninaivunja.
Yes.
Zaka inayotoka hapa siku ya leo ni ya kuvunja haya madhabahu ya zamani na kupanda madhabahu yaliyo mapya. Now we want to anoint the altar. Praise God.
Amina.
Now we want to anoint the altar. An anointing of the altar must be put in the realm of the spirit. Amen.
Amina.
So I want a very good spiritual song. Nataka wimbo mzuri ulio wa kiroho. Wimbo mzuri ulio wa kiroho. We want to burst in the spirit. Amen.
Amen.
Yes.
Worship and praise.
Worshiping.
Roho wa Bwana tawala, Roho wa Bwana tawala, Roho wa Bwana tawala, ninakuomba utawale.
Yes. Yes.
Roho wa Bwana tawala, Roho wa Bwana tawala, Roho wa Bwana tawala, ninakuomba
Utawale mahali hapa tawala, mahali hapa tawala, Roho wa Bwana tawala, ninakuomba utawale.
Yes.
Roho wa Bwana tawala, Roho wa Bwana tawala, Roho wa Bwana tawala,
Eshabozetarabenda.
Utawale mahali hapa
Oh!
Yesu.
tawala, ibada hii
Tawale, tawale,
Roho wa Bwana tawala, ninakuomba utawale.
tawale Baba. Wewe
Roho wa Bwana tawala, Roho wa Bwana tawala, Roho wa Bwana tawala, ninakuomba
Utawale.
Roho wa Bwana tawala.
Yesu ninakuomba utawale.
Roho wa Bwana tawala. Roho wa Bwana tawala. Roho wa Bwana tawala. Tunakuomba utawale.
Hey! Asante Mungu mwenye uwezo. Asante Mungu mwenye uwezo. Utukufu na heshima zako. Yesu ninakuomba utawale.
Roho wa Bwana tawala. Roho wa Bwana tawala. Roho wa Bwana tawala. Tunakuomba utawale.
Yesu mwenye mamlaka, utukufu na heshima zako. Hey!
Roho wa Bwana tawala. Roho wa Bwana tawala. Roho wa Bwana tawala. Tunakuomba utawale.
Hey! Asante Mungu mwenye mamlaka. Fungua milango imefungwa. Fungua milango imefungwa. Hey! Nguvu za Bwana ikaonekane.
Roho wa Bwana tawala. Roho wa Bwana tawala.
Yesu.
Roho wa Bwana tawala. Tunakuomba utawale.
Yesu tawala, tawala. Asante Yesu. Yesu.
Roho wa Bwana tawala. Roho wa Bwana tawala. Roho wa Bwana tawala. Tunakuomba utawale.
Hey! Mtakatifu Bwana wa majeshi. Heshima zako, mamlaka yako. Uzuri wa
Roho wa Bwana tawala. Roho wa Bwana tawala. Roho wa Bwana tawala. Tunakuomba utawale. Tawala. Tunakuomba
Hey!
Roho wa Bwana tawala. Roho wa Bwana tawala.
Yesu.